Kanisa, mna amani? Mna amani? Haya, tuimalize hii kazi chap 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 chap. Naomba nimshukuru sana diwani wetu wa kata hii, milioni 1. Naitoa milioni 1 na mimi naweka kwenye kikapu hapa. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Tutaendelea kushirikiana. Najua bado sijaleta simenti. Simenti itakuja kwa ajili ya umaliziaji, lakini nikaona nitangulize hiki twende na hatua zingine. Na mkataba wetu tuliosema kuwa mtaendelea kuweka yale tuliyopata ili muunganishe mnunue bati ili tufunike, afu masuala mengine yasonge mbele ili utukufu wa Mungu uendelee kudhihirika mahali hapa. Lakini kabla sijakaa, naomba niwashukuru sana
Kwa hili ambalo limetendeka. Mungu akubariki sana. Lakini bado tuna imani kwa hichi ulichosema kwamba hata simenti na yenyewe itakuja. Amina. Kwa kweli mama yetu, tuendelee kuombea kwamba hata kwenye uchaguzi unaokuja uendelee kuwepo.
Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninaomba sana tuendelee kumwombea kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya Watanzania, na tuendelee kumwombea Mungu aendelee kumsimamisha. Na sasa hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali vijiji na vitongoji. Ndugu zangu wana Kashelama, jitokezeni, chukueni fomu. Wanawake, chukueni fomu, twende tukamuunge mkono rais wetu. Anasema kuwa tukamuunge mkono, tusiogope. Tukachukue fomu kwenye vijiji, tukachukue fomu kwenye vijiji vyetu. Ujumbe, kuna ujumbe wa serikali, twende tukachukue fomu, tuhakikishe tutende kazi katika serikali yetu na kuendelea utume wetu ambao tuliopewa na Mungu. Na serikali yetu tuendelee kuitendea haki, na haki inatoka kwenu nyinyi. Twende tukachukue fomu tujaze. Uchaguzi utakuwa tarehe 27 mwezi wa 11. Matarajio yangu wote sisi tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, na kutakuja na daftari la makazi. Jitokezeni, msiache serikali yetu inapokuja kutamka jambo. Sisi sote tunatakiwa tuiunge mkono serikali yetu kwa yale ambayo yanayotarajiwa, kwa sababu tunatengeneza serikali sasa kwa ajili ya maendeleo ya vijiji vyetu, vitongoji vyetu na kata zetu. Ninaomba tuitengeneze serikali kuanzia huku chini sasa hivi. Sasa serikali kuna maagizo mbalimbali ambayo yanatoa. Ninaomba kama kanisa tusikilize, tutende na tutekeleze ili tuweze kuleta serikali ambayo itakuja kutuhudumia huko mbele ya safari. Mwaka huu tunaanza msingi, lakini mwakani tunatarajia kuchagua madiwani, wabunge pamoja na